Hello guys, mambo vipi? Karibu kwenye Kona Maisha, ambapo leo kwenye Kona Maisha tashare na wewe maeneo matano ambayo unashauriwa kukaa kimya. Je, ni maeneo gani hayo? First of all, kama wewe ni mgeni, naomba usiache kutufollow, kulike video na kushare. Na kama una comment vile vile, karibu sana. Let's go and share this. Maeneo gani hayo? Eneo namba 1 ambalo unashauriwa kukaa kimya ni wakati mwenzio akiwa anakusimulia matatizo yake, akiwa anakusimulia shida zake, anakuambia visa vilivyomkuta, unashauriwa kukaa kimya na kumpa nafasi ya kumsikiliza. Hilo ndio eneo namba 1 unashauriwa kukaa kimya. Na eneo namba 2 ambalo unashauriwa kukaa kimya, eneo namba 2 ni wakati wa mafarakano. Ukiwa katika ofisi au umeenda sehemu au upo tu mnagombana na mwenzio, unashauriwa kukaa kimya. Hiyo ni eneo namba 2 ambalo unashauriwa kukaa kimya. Let's see ni eneo namba 3. Oh, okay. Kwa eneo namba 3 ni wakati labda mnakuwa mna maongezi, ikitokea mwenzio amekukatiza point. Ikitokea mtu amekukatiza point like akakwambia subiri kwanza, hebu nisikilize, afu akanajielezea. My dear, usitake kubishana naye. Wewe kaa kimya, hilo itakusaidia pia. Utamuelewa anataka kukwambia kitu gani. Ni sehemu nzuri pia kukaa kimya. Yeah. Kwa eneo namba 4 ni ukiwa unatafuta utatuzi wa jambo fulani. Kama unatafuta utatuzi wa jambo fulani ili uweze kupata majibu, unashauriwa ukae kimya. Ukiwa umekaa sehemu ambayo imetulia, utulize akili yako, utafakari. Kwa ni eneo zuri vile vile la kukusaidia kukaa kimya, ukatuliza akili yako na ukapata utatuzi wa kitu fulani. Na kwa eneo namba 5 ambalo mtu unashauriwa kukaa kimya ni wakati ukiwa unapitia moment nzuri, wakati ukiwa na furaha, ukiwa na mpenzi wako au kuna kitu kizuri unakipitia, ni vizuri sana ili uweze kukifeel, unakaa kimya na kukitafakari. Ni wakati mzuri vile vile ambao unashauriwa kukaa kimya. Basi hayo ndio maeneo ambayo matano. Kama unao ya 5 na 6 na 7 na 8, you are almost welcome.